Jogoo wa mchana.
Mimi leo Sofia, kama kaida yangu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao tunamcha sana Mwenyezi Mungu, tunaomba sana toba za dhati. Lakini Sofia, nina kitu kimoja ambacho nakitaka nikieleze. Kuna watu wababaifu, kuna watu wazandiki wala ugali na siki, kuna watu vishtobe. Leo sioni kwamba ndugu yangu unamdanganya Kumbuka na Sofia ukahisi Mungu hakuoni. Mungu anaona. Na ndio maana ukaambiwa jicho la Mungu halilali usiku na mchana, linafanya kazi tu kuangalia wewe kizabizabi na muuza ukindu. Narudia tena, maana kuna watu wababaifu wenye mashavu kama vile masofa ya hospitalini. Naongea ukweli. Kuna baadhi ya watu Sofia wakishafuturu, wakifuturu, baadhi yao nawasema ni wanaume, wanakwenda kwa mawala zao, kwenda kuwakagua, kwenda kuangalia iftari zimeshukaje. Na wengine ndio muda huo wanaotumia kupeleka mahitaji kwa mawala, muda wa kufuturu. Lakini anahisi kama vile yeye labda Mungu amuoni, anamficha mkewe nyumbani kwa kumdanganya na kwenda sehemu fulani, anajifanya kumficha labda rafiki yake na kwenda sehemu fulani, akahisi labda Mwenyezi Mungu haoni. Ni kuwa ndugu yangu, nikwambia unajicholesha. Unajicholesha na unajisumbua. Tena unajisumbua kweli kweli, kwa sababu wewe kama unachokifanya ndugu yangu unakitambua kama hiki haki XP sio vizuri kukifanya. Lakini kuna watu special, baadhi yenu wakati wa kufutari ukiisha, mnakwenda kwa mawala zenu kupeleka posho. Mnapeleka posho na matumizi.
Makubwa.
Kumuuliza baby imekuja, na mkifika kule kama mna kanzu mnavua tena makanzu, mnabaki matumbo kama madeli ya ice cream tena, mnapumua. Leo futari imeshuka kweli leo. Futari imefanya nini kweli? Unajilamba mpaka saa 6 saa 5 ndio unarudi kwa mkeo. Unarudi. Unarudi kwa mkeo. Niwaambieni tu ndugu zangu, usinidanganye mimi Kumbuka na Sofia Amani. Lakini sio kumdanganya Mwenyezi Mungu. Mungu hajawahi kudanganywa. Mungu ana uwezo mkubwa, ndio maana akakuumba wewe kwa mfano wa kipekee ambao yeye mwenyewe akasema hafanani na haijawahi kuzaliwa. Ujue kitu kikubwa huyu mtu, huyu kitu cha namna gani? Leo wewe unakaa unamdanganya Mwenyezi Mungu, unakwenda kwa wala yako, unakwenda kukagua futari. Vipi imeshindaje hapa sasa hizi? Maendeleo. Watu kama ndo mwanamke wako tena ana watoto tena umewakuta vipi anko vipi? Mnaenda shule leo? Ukadanganya. Ndugu yangu, kuna watu Sofia wakati huu wa mchana wanaswaumu. Sasa hizi hapa nilipo simu yake ana chat na wala yake.
Kwani hairuhusiwi?
Aha. Mkeo. Mkeo yule. Wewe mwanazuoni, mkeo yule. Mkeo, usi tumeambiwa tukumbushane. Na yusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake.
Kumekucha. Kumekucha.
Mwenyezi Mungu hiyo amesema iusie kwanza wewe nafsi, naisema mimi nafsi yangu, kumbuka hapo kwenye jogoo. Nasema na wewe saizi mwenye kanzu yako saizi unainyosha hiyo jioni, saizi wengine ndio mnachati. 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 Yaani nakwambia cha leo baby vipi? Cha leo baby safi tu, cha leo kimepanda sana leo. Cha leo kikali kweli baby. Uko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Uko na mtu ambaye unaona vizuri. Tena wengine wanaweza kushangaa unaleta na mwanamke wa mtu. Unamuuliza, unamuita jina la mke. Mke wangu vipi? Umeshindaje leo? So umeionaje? Mke wa mtu. Wote mmekutana, wewe pagali na mwenzio pagali. Niwaambieni ndugu zangu, huu ni mwezi unakuja mara moja tu katika mwaka. Allah ametushushia umwezi kwa kumuomba sana. Allah ametushushia umwezi kwa kuombea utangulia mbele za haki wazazi wetu, ndugu zetu, jamaa zetu. Allah ametupa umwezi kwa ajili ya kumcha yeye. Lakini umwezi ndugu yangu, saizi midole yako kama vile ngadu, midole kama vile mizizi ya tangawizi kutoka Lushoto. Una chati kata kata kata, mpenzi vipi baby? Baby inakuwaje leo eh? Sho sho eh? Baby wangu nini umenisusa sijakuona tangu jana online usiku, umetoka vipi? Niwaambie tu ndugu yangu, jicho la Mungu alilali. Alilali. Na wewe unakwenda kwa walako baada ya kufutari ukamkagua hali yake imeamkaje, yukoje, vipi, unapeleka na posho. Maana muda wa kufutari ndio mtu anapeleka na posho kwa walake. Mimi nimekuja Sky niko mbio mbio, si unajua tena mwenzio kule tena. Muda huu ndo anapika daku, kwa nikaja tu mmoja nipitisha hapa ile iftari, unaenda kumfuturisha wala yako, unamwachia ufuku na mkeo na familia. Tena cha ajabu mkienda kwa wala zenu mnaacha masonsolonso. Iftari ya maana, iftari za kudownload. Ukija kwa mke wako unamwekea miogo mama inaolimwa Kisarawe. Iliyovunwa Kisarawe. Msimu huu tena wa mvua muogo kati mama mnalia kwa kwasu, kwa kwasu, kwa kwasu ndo anakula mkeo. Twendeni mbele na kurudi nyuma. Tunakumbushana ndugu zangu. Hatuchambani, tunakumbushana juu ya kufanya yaliyo mema katika umwezi mtukufu wa Ramadhani.
Basi na.
Tumebakisha siku kadhaa tu. Siku kadhaa tu, ya Allahu ya alam, siku kama 12 za kubaki na umwezi mtukufu. Kuna watu wanalia. Mwezi uoneni ulivyokuwa na adabu mwezi. Watu kila mtu sasa asojistiri anajistiri. Huu mwezi jinsi ulivyokuwa na heshima.
Lakini ni cha ajabu, wewe mwenye wazifa yako, mwenye dini yako, umeoa, una mke wako nyumbani, utulii, unaswaluka mama, unaswaluka mama, kama ambulance inapeleka watu mama, emergency. Ya. Twiru, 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 tripu kwa walako. Mbaki na wake zenu jamani, huu ndo muda sunna za mke zipo kwenye umwezi.